Kwa jina naitwa Christian Nzoa, ni mkurugenzi msaidizi wa uvuvi nchini. Katika maonyesho yangu haya hapa ni ya takriban ya 10, na kwa hivi siku ya leo tumekuja kuwaonyesha teknolojia mpya ya ulinzi wa rasilimali za uvuvi ambao ni kwa ajili ya kupunguza uvuvi haramu katika Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa pamoja na Bahari ya Hindi. Na kifaa hiki kama mmekiona hapo awali na picha ambazo mmeziona, kina uwezo wa kwenda zaidi ya kilomita 400 kwenda na kwenda kuchukua matukio, yale matukio ambayo yanaweza kutusaidia sisi katika swala la kupeleka ushahidi mahakamani au kuongeza ni nguvu gani inayotokea katika ulinzi wa rasilimali za uvuvi. Vile vile ina uwezo kukaa angani masaa 4 bila kushuka, na kingine ni kwamba ina uwezo kufanya kazi usiku na mchana, na kingine ina uwezo kubaini hali yoyote ya hatari ambayo inaweza kutokea na yenyewe ikaleta signal na kurudi. Na cha mwisho kabisa ni kwamba kwa hivi sasa serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi itanunua zaidi ya 5 zingine kwa ajili kupeleka maji makubwa yote nchini. Kwa hiyo ninataka kusema kwamba juhudi ya serikali kwa hivi sasa ni kuhakikisha rasilimali za uvuvi zinalindwa kwa kutumia teknolojia ya kisasa, vile vile na kuhakikisha kwamba mazao ya uvuvi yanaongezeka nchini na watu wapate lishe, vile vile na ajira ziwepo kwa wananchi. Asanteni. Hiki ni kwa mara ya kwanza kwa sababu kimetokea Korea na utaalamu wake na technicality zote ambazo vipo kwa hivi sasa ni wataalamu wa kutoka Korea kuja kuwafundisha wataalamu wetu, na wataalamu wetu wanaendelea kupata mafunzo ya kuirusha katika mamlaka ya viwanja vya ndege, na ni kifaa cha mara ya kwanza. Swala la uvuvi haramu upande wa elimu tuna sehemu kuu mbili. Kuna sehemu ya serikali za mitaa ambayo ni local government, ambapo kuna halmashauri tunashirikiana na wizara kutoa elimu kwa wavuvi, na vile vile tunatoa elimu kwa vile vikundi vya ulinzi wa rasilimali ambao tunaita Beach Management Unit BMUs, ambao wenyewe wanakaa katika maeneo hayo ya vijiji ambavyo kuna maji, na ni elimu inatolewa kwa kila siku kulingana na teknolojia ambayo inakuwepo, kwa sababu wavuvi na wenyewe wanafanya uvuvi kwa teknolojia kulingana na nyavu na kulingana na hali halisi. Kwa hiyo uvuvi haramu kwa hivi sasa umeanza kudhibitiwa katika swala la ulinzi, maanake kwa kutumia hizi droni, vile vile na elimu kwa wananchi.
Kwa majina naitwa West Allen Bembati, ni mtaalamu wa mifumo ya kompyuta, lakini pia ni drone pilot wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi certified. Drone yetu hii ni aina ya Dragon Fish Standard, ni fixed wing. Ziko drone za aina mbalimbali, lakini ya kwetu ni fixed wing. Ninaposema fixed wing ndio haya mabawa ya ndege hapa, haya yako fixed, tofauti na zile nyingine ndogo ndogo ziko za rotor. Sawa. Hii drone ina components kama nilivyoongea awali. Kwanza kuna hii hapa, hii ndio control room yake, remote control kwa ajili ya kuicontrol hii drone inapoenda popote pale. Lakini pia unaweza ukaiendesha drone hii au ukaifly, tunaita ni autopilot. Autopilot kwa maana una set kila kitu kwenye system yako, alafu unaiachia iende ukiwa na control hapa. Lakini pia unaweza ukaicontrol manually kama nilivyoirusha leo mlivyoona hapa. So hiki chombo ama hiki kifaa ni kwa ajili ya kucontrol hii ndege yetu isiyo na rubani. Lakini kuna ile antena pale kama nilivyosema RTK, ile ni kwa ajili ya kuimonitor, kutransmit live data kutoka huko ndege iliko na kwenye control tower. Lakini pia kutafuta ile accurate position ya hiyo ndege iko wapi, na inawasiliana na satellite angani moja kwa moja. Kwa kifaa cha tatu ni hii kamera hapa, ni payloads. Hii ndio inayochukua matukio sasa halisi. Itapiga picha, inachukua na video kwa umbali wa hadi kilomita 100. So kamera yake ina nguvu sana. Hizo ndio components tatu za ndege hii. Ndege hii imesajiliwa na mamlaka ya anga nchini TCAA, ikapewa namba 5H-25038 na ni ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, hususan katika Fisheries Patrol. Hivyo ndege yetu hii ni mahususi kwa ajili ya ulinzi wa rasilimali za uvuvi, lakini pia matumizi mengi zaidi. Unaweza kufanya mapi, ina uwezo huo, ukaweza pia hata kwenda kuonesha labda samaki wako wapi.
Ukifunga sensa hapa, ile payload ambayo ni sensa ya ambayo inaweza kutambua kitu chini ya maji, inaweza kukuonesha hivyo samaki wako wapi. Lakini pia hata katika rescue situation, mfano labda kuna boti imezama baharini kule, hamjui mko wapi, iko wapi, lakini pia hata muda wa kwenda haujafika, mnaweza mkaituma hii drone ikaenda ikawafanyia search huko majini, ikawaonesha wakati nyinyi mnaona hapa, okay, mnasema okay, boti yetu imezama sehemu fulani na wale ndio watu wako wada wanaelea, then mtume rescue team kwa uelekeo upi, na mnaona ile situation ya wakati ule kule. Hivyo si kwa ajili ya patrol tu peke yake upande wa uvuvi, ina manufaa makubwa kwa nchi kwa ujumla wake. Specification nyingine, ina uwezo wa kwenda maximum range mita 400, kilomita 400. Kwa kilomita inaweza nikaituma kutoka hadi Morogoro, ina control hapa kwenye control room yake, itakwenda itafanya surveillance, itarudi na spidi yake inakwenda kilomita 108 kwa saa. Sasa niambie, kilomita 108 kwa saa ni spidi ya aina gani? Si ndio? Na endurance ya betri yake inakaa dakika 158, inaona kama saa 2 plus iko angani. Umeona? Kwa hiyo ni chombo ambacho kina uwezo wa kufanya kazi, lakini pia ina sensor mbalimbali. Sasa ile ni safety mechanism ambayo ni jambo la msingi sana. Unasikia ndege zimepotea, sijui nini imepotea. Sasa kifaa cha thamani sana, lazima ina safety mechanism. Kuna sensor ile pale kwa ajili ya hali ya hewa. Huko juu kama hali ya hewa ikibadilika, si upepo mkali, kuna radi, inakuambia hapa. Uweza ukachukua action, nifanyaje kwenye ndege yangu. Lakini pia ina zile obstacle avoidance. Kama kuna chochote kimetokeza, aidha hata kuna ndege nyingine ita transmit signal, utaona hapa kuna taratibu za anga, kuna sheria za anga, tumefundishwa, unajua ufanye nini. Umeona? Whether the battery imetokea ghafla, betri imeisha. Umeona eh? Ghafla, maana ndio kitu cha msingi sana safety mechanism. Yaani hii umetuma Morogoro, ikatokea ghafla na betri ikapata malfunction yoyote ile, imekata moto, yenyewe ita sense, ita calculate ule umbali wa kwenda kule. Je, chaji yangu itafika? Kama haifiki, yenyewe ina cancel mission, inageuka, inarudi katika home port. Lakini pia kama lose signal na satellite ile pale, ime cancel signal kwenye satellite kutokana na obstruction mbalimbali, itakwambia hapo, hata siku haitopotea, ita cancel mission, itarudi ilipotokea. Kwa haiwezi ndege yako kupotea kizembezembe, labda tunataka ni human factor. Sasa ule uzembe wa kibinadamu ndio uweze kusababisha ndege yako ipotee, lakini kwa mujibu wa sheria za anga lazima ufuate sheria zote.